Uende wapi zitakuandama. Bwana Yesu asifiwe. Ni jukumu lako kujitolea, ni jukumu lako kujieleza. Je, unafanya lipi katika ulimwenguni huu? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inatueleza ya kwamba kuna zile mbegu ambazo ziliingia katika mchanga mzuri, to the good field. Hii inadhihirisha Wakristo wale ambao wanaingia kanisani, wanasikiza neno la Mwenyezi Mungu, wanafuatilia Biblia kiundani vizuri. Wakitoka huko nje, matunda yao ni kuelezea wengine ya kwamba Yesu Kristo ako njiani, acha tunapaswa tufanye jambo hili na hili ndiposa tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kutenda jambo hili na hili, tunapaswa kuelezea wenzetu ukweli wa mbinguni ndipo tuweze kuona ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Yesu anatuambia watu wengi walijaribu, watu wengi walijaribu sana, lakini hawakufika. Lakini ndugu yangu, asubuhi ya leo nasema ya kwamba tumainia Mwenyezi Mungu, sikizeni neno la Mwenyezi Mungu, siku moja mtabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. The same book of Matthew, Mathayo 13:24, 13 verse 24, 24 to 25.
Biblia inasema, akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanalima, washailima shambani? Wangapi washaipalilia mahindi, wakapalilia njugu, wakapalilia maragwe kule ushago ushago? Bwana Yesu asifiwe. Wakati mnapopanda, mnaweza kuwa kwa shambani mnapanda vizuri. Kupanda mtapanda shamba ikiwa safi sana, lakini kuna ile wakati inafika vyakula ama mahindi ama maharagwe imefika kiwango fulani, kuna kuanga na ile nyasi zinaanza kutokelezea ndani. As a good farmer unaenda tena unafanya nini? Unaanza kupalilia ndiposa iendelee kunawiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hapa Biblia inatuambia kwamba utakapolisikia neno la Mwenyezi Mungu, lakini usipolifuatilia vizuri, na watakuja wengi kupitia kuliko hata hao. Bwana Yesu asifiwe. Tunalinganishwa kama zile mbegu, yaani wanalinganishwa kama zile mbegu ambazo zilipandwa katika mchanga mzuri, lakini kwa kutokupalilia, lakini kwa kutokuzingatia neno la Mwenyezi Mungu, magugu zinaanza kuinuka tena. Yaani wale watu wabaya wanaanza kuinuka tena. Unaanza kuwa na ile tabia tena, tabia yenye ulikuwa nayo kabla uokoke. Unaanza kupita zile njia za vichochoro, njia ambazo si za Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tunasema is the year of abundance of blessing. Lazima tubarikiwe sisi wote. Mwenzako akibarikiwa, wewe pia barikiwa. Mwenzako akisonga katika hatua ingine, wewe pia songa katika hatua ingine. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao unakaa chini ukisifu neno la Mwenyezi Mungu, wakati unapomshukuru Mwenyezi Mungu kwa hali yako yote, Mungu anakuinua maishani mwangu. Mungu haezi acha watoto wake wakahangaika kamwe. Mungu haezi acha watoto wake wakakufa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati ambao unamuomba Mungu kila siku, kila uchao, Mungu atazidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ni ibada ya vijana na ningependa Mungu awabariki na tuzidi kushirikiana pamoja. Asanteni sana. Thank you very much.
May God bless you. Patia Yesu Kristo makofi mazuri. Amen. Hiyo ni neno nzuri, neno la ajabu, neno la kutia moyo. Bwana asifiwe sana. Hebu nisomee ile kifungu tu amemaliza nayo, niseme moja, neno moja tu tuende katika hatua ingine. Bwana asifiwe sana. Anasema nini? Rudia tena.
Akawatolea mfano mwingine.
Yesu akawatolea wanafunzi wake mfano mwingine akisema, ehe.
Ufalme wa mbinguni umefananishwa.
Ufalme wa mbinguni umefananishwa
na mtu aliyepanda mbegu njema.
Na mtu aliyepanda mbegu njema shambani mwake.
Lakini walipolala,
Alipomaliza kupanda mbegu nzuri shambani mwake, akaweka kila kitu vizuri, usiku ikafika, akaenda kulala.
Akaja adui yake.
Kumbe usiku akilala, kuna maadui zake hawalali. Bwana asifiwe sana. Ngojea kidogo. I want you to know this, my brother. When you are asleep, I want you to know that some people are not asleep. When you are asleep, I want you to know that the devil is not asleep. Bwana asifiwe sana. Anatafuta mbinu zote. Na kama kuna kiumbe ama kuna mtu asiyechoka ni Ibilisi. Anakuandama siku zote. Tokea siku ulikubali kupeana maisha yako kwa Kristo, ulitangaza vita. Na ndio maana kila siku kunayo majaribio ya aina mbalimbali. Ufalme wa mbinguni umefananishwa na mpanzi aliyeenda akapanda mbegu nzuri, lakini usiku ulipowadia, alipoenda kupumzika, kulala, adui naye akakuja na mbegu yake, akaenda akapanda. Yaani wewe umepanda mbegu yako mzuri, umemaliza, adui anakuja anapanda yake. Yaani umekuja kanisani, umehubiriwa, umefundishwa neno nzuri la baraka, umejazwa, umeinuliwa, unatoka pale nje, shetani analeta discouragement. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu hatafaulu. Mwambie jirani, mwaka huu hatafaulu. Na ile mbegu chafu aliyoipanda tutaing'oa kwa jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. It does not matter amepanda mbegu ya aina gani. It does not matter hiyo mbegu imeweka mizizi namna gani. Tunaenda kuing'oa mpaka kwa mizizi and they will come up victorious. Bwana asifiwe sana. It does not matter. Alipoenda kulala, adui akaja akafanya nini? Akapanda magugu. Na ujue magugu humea mbio sana. Mnajua magugu? Mnajua naweza ongea kitu hatujui. Magugu ni magunia, si ndio? Magugu si ni magunia? Basi kama si magunia mtaniambia magugu ni kitu gani? Bwana asifiwe sana. Wajua wakati mwingine Kiswahili ni kigumu, unaweza zungumza kitu hatuelewi. Pastor alikuwa anazungumzia juu juu ya magugu. Naenda nyumbani nafikiri na magugu ni kitu gani? Magugu ni nini? Magunia, si ni kweli? Ni kuku. Oh, yeye anasema kuku wengi. Bwana asifiwe sana. Magugu, nani anaweza kutueleza magugu ni nini? Simama, utueleze magugu. Okay, amen. Ambia sisi magugu ni kitu gani?
Magugu ni for example, umepanda njugu, saa hiyo uchafu ya ndani.
Anasema hivi, hebu kuja useme na mic. Kuja useme na mic hapa tusikie. Pigie makofi mazuri. Oh, mic ndio hiyo imekufikia, chukua hiyo. Tuambie. Ehe.
Bwana asifiwe.
Amen.
Magugu ni venye umepanda chakula kwa shamba, saa hiyo uchafu ya ndani.
Yaani vile ulivyopanda mbegu yako vizuri, ile uchafu inamea katikati ya mbegu yako. Hayo ndio magugu, si ndio? Kumbe sio kuku wengi na sio magunia. God bless you. Bwana asifiwe sana. Magugu ni uchafu, ni mimea isiyofaa, ni mimea isiyostahili katikati ya mbegu nzuri. Kwa hivyo Ibilisi huja kupanda maneno machafu katikati ya neno nzuri ambalo Mungu alipanda. Bwana asifiwe sana. Lengo lake ni kukudiscourage. Na ndio maana unaona magugu yakimea, hata magugu humea kabla ya mbegu yenyewe. Si ni ukweli? Na inakuja mbio, inakaa kitu mzuri na hakuna faida. So inabidi mwenye kulinda shamba aende akipalilia, akiyang'oa na Mwaka huu magugu yote yaliyomea maishani mwako ambayo yalikuzuia kupata breakthrough, mwaka huu haina bahati, tunaenda kung'oa yote kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Neno la Mungu liko hai na neno la Mungu lina uzima. Linapopandwa ndani ya maisha yako kwa nguvu, magugu yanakufa yenyewe. Bwana asifiwe sana. Neno la Mungu likishika mizizi maishani mwako, likianza kukua na kukomaa ndani mwako, magugu yanakufa. Bwana asifiwe sana. Unajua magugu huwa na nguvu wakati mbegu bado iko chini. Unanipata vizuri? Mbegu ikiwa chini, magugu yanakuja na nguvu sana. Lakini mbegu ikianza kukomaa inakuwa kubwa, inazuia yale magugu hayawezi kumea tena. Bwana Yesu asifiwe sana. It does not matter what is disturbing you and what is eating up your life. Magugu yanakula mbolea ya mbegu, yanakula vyakula ambayo hii mbegu ingetumia. But this year, yale magugu yote ambayo yamekuwa yakikula pesa yako, magugu ambayo yamekuwa yakikula afya yako, magugu ambayo yamekuwa yakisonga familia yako na kuleta confusion, this year hayana bahati kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaamini sema ameni ya nguvu. Na kama unaamini pigia Yesu Kristo makofi mazuri.
Magugu hayana uwezo. Ufalme wa Mungu umefananishwa na mpanzi aliyeenda kupanda mbegu nzuri. Usiku ulipokuja, adui akaja akayapanda magugu.
Alipopanda magugu, endelea mheshimiwa.
Inasema,
Yes.
Lakini watu walipolala,
Watu walipolala,
akaja adui yake akapanda magugu katikati
adui ya huyo mtu akakuja akapanda magugu katikati ya ngano,
akaenda zake.
Na alipopanda hakusimama hapo. Shetani ni pumbafu, akishaweka magugu anakwenda. Unanipata vizuri? Alipopanda magugu akafanya namna gani? Akaenda. Sijui magugu nani alipanda maishani mwako akaenda. Dadangu, mwaka huu magugu yote yanang'olewa kwa jina la Yesu. Haijalishi yule aliyepanda, manake alishakwenda. Hawezi panda akasimama hapo, sababu anajua ile fire inakuja. Sasa anapanda kwa uoga haraka haraka, akijipanga kukimbia na ashakwenda. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Magugu hayatazuia mbegu. Magugu hayatazuia yale ambao Mungu amekusudia kufanya. Magugu yanaenda kunyauka na yanaenda kufa, hayatapata nafasi maishani mwako. The year of abundance of blessings. Lazima uingie katika abundance. Kazi yako inaenda kupanuka. Bwana asifiwe sana. Pesa yako inaenda kuongezeka. Mapato yako yanaenda kuongezeka. I told you, this year people are coming with testimonies. Kuna watu wanapata nyumba kubwa sana. Kuna watu wananunua plot. Kuna watu wanajenga. Magari yanakuja. Hebu ngoja December tukikuja hiyo kesha 31st. Mark that one. And that is why haya maneno tunayaweka kwa YouTube yasipotee na Facebook. You will check uone hizi messages tunahubiri saa hizi and what is happening. Utaona it will happen. Bwana asifiwe sana. Mwambie jirani kama uamini, mimi naamini. Mimi nataka. Tena mwambie hii mwaka 2023 ni mwaka yangu. Na unasema tu polepole kana kwamba si yako.
Yangu.
Umwambie ni mwaka wangu.
Ni mwaka wa
Mwaka wa utele.
Wa utele.
Mwaka wa baraka. Naamini kubarikiwa na kwenda mbele.
Naamini kubarikiwa na kwenda mbele.
Pigia Yesu Kristo makofi mazuri. Magugu aliyoyapanda adui hayana nafasi, maana mwaka huu yote yanakuwa uprooted kwa utukufu wa jina la Bwana.
Na mbegu njema ambayo Kristo aliipanda maishani mwako, hakuna chochote kitakachoizuia. Maana hiyo mbegu ambayo Kristo anapanda maishani mwako, ambao ni neno la Mungu lenye nguvu, hiyo ndio itakaoleta uzima, na hiyo ndio itakaoleta baraka, na hiyo ndio itakaoleta matumaini maishani mwako. Kwa hivyo wewe usiangalie yale magugu ambayo shetani ameweka. Wewe angalia neno zuri, mbegu nzuri ambao Kristo ameweka maishani mwako. Mponyaji yuko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Aliyekuumba, aliyekujalia, akakupa sura uko nayo, anakufahamu vizuri. Spare yako iko mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo haijalishi sayansi inasema nini kukuhusu, haijalishi wanadamu tunasema nini kukuhusu. Mimi ninachokijua, Bwana Yesu anasema nitaishi mpaka nione watoto wa watoto wangu nikishuhudia wema wa Bwana. Na anasema mwaka huu ni mwaka wa utele. Elija akamwambia Ahab, "Inuka, usikawie tena, maana ile mvua inakuja ni ya kishindo." Na mimi nakwambia, andaa vizuri. Na ndiposa niliwaambia mwanzo wa mwaka, endeni mfungue bank account. Pesa zinakuja mingi, hautakuwa na uwezo wa kuweka pesa kwa nyumba. Pesa ziende kwa account. Bwana asifiwe sana. Maana unapanuka, maana unaenda mbali. Wewe ni mtu wa ajabu, wewe ni mtu wa kushangaza. Dunia itakushangaa, watu watakushangaa. Huyu mtu ameenda wapi? Huyu mtu amefanyaje? Mungu wa mbinguni ana uwezo wa kukubariki na hata kukuinua. Simama juu kwa miguu yako. Thank you, Jesus. We love you, King of Kings, and we magnify your holy name. You are great, and there is no one to be compared to you.